Na mtazamaji, kumepambazuka tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku nyingine. Wiki ndio imeanza tena, siku ya Jumatatu ya Julai 21, 2025. Kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia tarehe 28 Julai mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambapo utafanyika bure kabisa. Sasa kama una rafiki yako, ndugu yako anasumbuliwa na tatizo hilo, mfikishe pale ili akapatiwe huduma hiyo. Karibu sana kwa nami Pendo Gocho nikusogezea magazeti haya asubuhi ya leo. Nitakusomea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikianza na gazeti la Pambazuko hapa anasema kwamba pole pole kuvuliwa ubalozi, lakini pia yamenukuliwa kwamba mimi sio balozi, nawezaje kunyang'anywa kitu nisichokuwa nacho? Soma katika ukurasa namba 4. Bundi akoroga uteuzi CCM, madai ya rushwa yalazimisha timu kuundwa, baadhi ya watiania ubunge. Soma katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini pia wabunge walivyobadili maisha ghafla, soma katika ukurasa namba 14. Gazeti la Taifa Tanzania hapa anasema kwamba mbio za Mwenge apongeza kampeni nishati safi. Kiongozi mbio za Mwenge apongeza kampeni nishati safi, soma katika ukurasa namba 2. RC Sila hapa anasema kwamba pato la mkoa wa Kigoma limekuwa kwa zaidi ya asilimia 38, soma katika ukurasa namba 4. Lakini serikali yatumia bilioni 94.2 sekta ya afya Arusha, soma katika ukurasa namba 2. Mahakama Kuu divisheni ya biashara nguzo ya haki ukuzaji uchumi wa taifa, soma katika ukurasa namba 19. Gazeti la Rada, upinzani wa demokrasia Afrika, mtifuano rais CCM 2030, soma katika ukurasa namba 3. Lakini siri chanzo mauaji Bagamoyo, lakini pia muonekano mpya wa bidhaa tofauti tofauti. Sasa hapa ili ni wameandika hivyo katika gazeti hili la Rada. Lakini pia katika gazeti la Zanzibar Leo anasema aimiza vijana kuwaombea dua wazee wao, asisitiza haja ya kuimarisha umoja lakini pia maelewano. Soma katika ukurasa namba 3. TRA inachangia ukuaji uchumi wa Zanzibar, soma katika ukurasa namba 3. Lakini msikubali kutumika vibaya kisiasa, mkilia, soma katika ukurasa namba 3. Tutaendelea kuwafungulia milango wawekezaji, Sharifu ndo kaongea, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia gazeti lingine hapa asubuhi ya leo, gazeti la Uhuru kweli daima, Rais Daktari Mwinyi agusa wanasiasa, awapongeza uongozi wake wa miaka 5, amedumisha amani, utulivu. Lakini pia Tanzania mwenyeji mkutano kamati ya mawaziri wa SADC, soma katika gazeti hili hapa. Polisi ya wasaka waliofukua kaburi na kuchukua kichwa, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima. Lakini pia katika gazeti lingine hapa, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, kesi aliyehukumiwa miaka 30 gerezani kusikilizwa upya, soma katika ukurasa namba 4. Mikoa hatari kwa utapeli, tuma kwa namba hii yatajwa, soma katika ukurasa namba 18. Balozi 10 kumulika uchaguzi wa 2025. Lakini pia wiki ngumu watiania wa CCM, CRDB yatoa tuzo tatu kubwa za Euromoney. Hospitali ya Benjamin Mkapa ni ngome pekee matibabu ya sickle cell Afrika Mashariki na Kati, soma katika ukurasa namba 5 na ukurasa namba 15 katika gazeti hilo la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Mwanahabari, INEC yatoa vibali kwa taasisi 76 uangalizi uchaguzi mkuu. Lakini pia kiongozi mbio za Mwenge ampokea Rais Samia kampeni ya nishati safi, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia bilioni 94.2 za boresha huduma za afya Arusha miaka 4 ya Rais Samia. Canada yaipa Tanzania dozi milioni 23 za vitamini A, soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili hapa. Gazeti la Tanzania Yetu, DC Msando ataka mazungumzo na maaskofu wa Gwajima, lakini pia asema wapo watu wachache ambao wanataka kuchonganisha kanisa la Mungu na serikali. Sitaruhusu chama chochote cha siasa kuchonganisha kanisa na serikali, soma katika ukurasa namba 5. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge ampongeza Rais Samia kampeni ya nishati safi ya kupikia, bilioni 161.3 kuimarisha huduma za afya nchini, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Gazeti la Taifa Anasema nampima Ruto hadi 2027. Hili ni gazeti la kule Kenya yameeleza hivyo, lakini gazeti la Mwananchi, gazeti la mwisho kabisa hapa, anasema kwamba madaktari wataja kipimo sahihi kubaini kutibu PID. Soma katika ukurasa namba 5. Makocha 16 wamempa heshima Tshabalala, soma katika ukurasa namba 24. Lakini pia watatoboa panga la CCM la wanyemelea polepole, Askofu Gwajima, makada CCM wakuoleza moto wakitaka wafyekwe kwa madai ya kusaliti upotishaji. Soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia ripoti maalum ba gesti mitaani vinavyochangia kuvuruga maadili. Soma katika gazeti hili. Mikopo ya asilimia 10 ilivyogeuza kete wagombea udiwani CCM. Lakini UDOM yafyeka kozi tisa za elimu ya ualimu. Soma katika ukurasa namba 5. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo, nimekusomea vichwa vya habari. Sasa wewe kanunue nakala yako kisha kupitia zaidi kwa undani kile ambacho kimeandikwa ukaelewa zaidi. Nikushukuru sana kutenga muda wako thamani kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Lakini pia mtazamaji, kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia tarehe 28 Julai mpaka tarehe 2 Agosti. Upasuaji wa mdomo wazi ambapo utafanyika bure kabisa. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani mtazamaji kuendelea kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Ulikuwa nami Penda Colton. Bye kwa sasa.